Christine Kavale mwenye umri wa miaka 24 amejizatiti ili kutimiza ndoto yake ya kuwa msimamizi wa waajiriwa. Aidha, kwa kuwa anaugua utandio wa ubongo almaarufu cerebral palsy, Christine hutumia mdomo wake ili kuandika kwa kuwa mikono na miguu yake imelemaa.
Mathe hakuwa anajua vile natumianga simu and I used to hide it. So nikitumia simu, nikiona anakuja, naficha. Ikafika to a point I had to accept it. So nilikuwa natumia. Wakati niliingia college sasa nikiwa na smartphone, nikaendelea tu na huo mtindo, nilikuwa natumia simu na mdomo and I'm very comfortable with it.
Ni ugonjwa ambao umemlazimu kutumia kiti cha magurudumu. Licha ya ulemavu, Christine ambaye ni mwanafunzi wa diploma amefaulu kutumia teknolojia za kidijitali ili kuhudhuria darasa mtandaoni.
Distance learning iko na challenges saa ingine, tuseme kaa class iko 7. Kitambo niamke, to prepare myself, saa ingine naingia na nakuta lecturer ako class already. Kunini, kutype notes. I saw it hectic.
Mwanamke huyu ambaye ni kitinda mimba kati ya ndugu tisa anatueleza changamoto zinazomkumba. Kabla ya kujiunga na taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Thika mwaka 2019, Christine alifanya mtihani wake wa kitaifa KCSE mwaka 2018 ambapo alizoa alama ya cha hasi. Aidha, kupata karo imekuwa changamoto kuu, ila azma yake kuu ni kuwa atafanikiwa kutamatisha masomo yake. Christine anayetabasamu kila mara anawapa matumaini wanaoishi na ulemavu kuwa wasipoteze matumaini kwa kuwa wanaweza kukabiliana na changamoto zozote maishani, huku akiazimia kuwa atakuwa na familia yake mbeleni.
I just want to be the best mother. Yeah, I want to be a role model kwa watoto wangu, kwa generation zangu, and to the community, to the society.
Christine pia amewarai Wasamaria wema kumsaidia ili aweze kulipa kodi ya nyumba eneo la Makongeni, Thika. Vilevile anaomba usaidizi wa kutengenezwa kiti chake cha magurudumu ambacho kimechakaa. Harriet Chimea, runinga ya K24.
Pendwa.